Tegemee nini sasa leo kwenye usiku wa film? Wewe ni mmoja pia kati ya mtu ambaye upo kwenye categories, upo nominees. Tutegemee leo kushinda tuzo za ZAYLISA?
Hapana, mimi siko kwenye category yoyote.
Haupo?
Yeah, no.
Kwa hiyo tulivyoona tumeona vibaya labda. Kitu gani labda pengine leo unakiexpect? Unatamani kuona nini leo? Nakuja tutazama.
Labda tuzungumze na Bugatti. Bugatti, unazungumziaje usiku huu wa tuzo za filamu Tanzania?
Brother, habari?
Salamu, mambo.
Shwari. Brother, tumekuwa tukikuona unatoa sana support kwenye event tofauti tofauti. Tumekuwa tukikuona kwenye event za music, lakini pia leo uko kwenye usiku wa tuzo za Azam. Kitu gani hasa ambacho kimekuvutia leo mpaka ukaamua kufika hapa?
Mi kwanza ni mdau wa film na ni balozi vile vile wa Azam. Kwa hiyo jambo la Azam analionyesha kama balozi lazima niwepo, lakini ni mdau wa film na rafiki yangu ni mdau, yeye ni mcheza film, kwa hiyo lazima nije kuunga mkono. Yes.
Labda unajisikiaje kuwepo kwenye red carpet pamoja na ZAYLISA? Tumeona kwenye mitandao vitu tofauti tofauti, lakini still leo mmependeza kabisa upo na ZAYLISA. Unajisikiaje kwenye red carpet?
Wewe kwa mfano ukiwa na kwenye red carpet na mtu unayempenda unajisikiaje? Swali obvious. Najisikia vizuri, najisikia furaha.
Sawa. Bugatti, mahusiano yako wewe na ZAYLISA umekuwa ukiyaficha ficha kwa muda mrefu sana. Hivi karibuni nadhani ni one week nyuma ndio umetuandikia rasmi sasa kwamba umeonyesha watu nipo kwenye mahusiano na mtu fulani. Ni kitu gani hasa labda pengine nyuma kilikuwa kinakufanya mahusiano haya yawe ya siri?
Kila kitu lazima kwanza uridhike, unajua ukimexpose mtu maana yake usharidhika, na ushaona huyu tutafaa katika mahusiano na pengine kwenye ndoa.
Okay.
Kwa lazima kwanza upime. Unajua na sisi binadamu tushagongwa gongwa na vijusi jusi na vijoka joka, kwa hiyo ili umexpose mtu lazima ujiridhishe 100%, na sasa nimeridhika na ndio maana niko naye hapa.
Sasa Bugatti, unaweza kujibu baadhi ya watu ambao wanasema mahusiano yako wewe na mtu umpendaye wanaona kama hayatakuwa na muda mrefu sana.
Sasa mimi nitawazuia watu kusema, kwani wao ndoa za kwao, baba zao, mama zao, shangazi zao wote sisi zimevunjika. Kwa nini wasianze kujadili hayo? Hapo nani ambaye katika familia yake hamna ndoa ambayo imevunjika? Anaandika hivyo utakuta yeye keshaachwa na mabwana 100. Mabwana tu wa kawaida 100, lakini yeye anazungumzia swala langu mimi na Zaylissa. Kiachana tukikuliana mhusu nini? Kwa sababu hao ni mahusiano yetu sisi, mimi na yeye. Na kwa nini watu waombeane mabaya? Kwa sababu utakuta mtu anasema hivyo, baba yake na mama yake wote kila mmoja yuko kwake. Dada yake au kaka yake, huyu kaka yake yuko huku, shangazi yake yuko huku, mjomba wake yuko huku. Vipi uzungumzie mahusiano? Kwa sababu angalia na kwenu familia yako ina wangapi ambao ushapewa talaka? Wewe mwenyewe ushakutembea na mabwana wangu. Kwa sababu wengi wanaandika hivyo ni kina mama ambao ni jealous kwa huyu. Hamna chochote, jealous.
Unapoona pengine mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano anapigwa mawe kwa namna moja au nyingine, huyu dada akafanya vile, huyu dada vile, wewe kama mtu ambaye unakuwa naye karibu, tunamalizia kaka, wewe kama mtu ambaye unakuwa naye karibu, waga unajisikiaje?
Mimi sijali wala sijali. Yaani mahusiano, yani kusema wakisema, I don't care. Yaani najali nini?
Ni Bugatti huyo.
Ona ZAYLISA na Bugatti kama hivyo wameingia ndani kwenda kushuhudia.
Siku hizi wanafuatilia drama kuliko kazi, kitu ambacho kinawafanya wasanii wajisikie vibaya hata wakiwa wanafanya kazi zao, wanakuwa hawana uhakika hii kazi vipi itafika mjini, watu watatazama, kwa sababu watu wengi sana sasa hivi macho yako kwenye drama kuliko kazi.
Hivi inakuwa inakuuma au inakukata pindi unapokuwa unasingiziwa jambo umelifanya na wakati kiukweli haujalifanya, huenda hata uhusiki?
Kama sihusiki hainikati, ila kama sasa nalaumiwa inanikata.
Kama mi labda mtu amenisingizia jambo sijalifanya, kwa nini niumie? Mi siwezi kuumia kwa kitu ambacho sijakifanya. Mtu anaumia akiambiwa kitu alichokifanya akakataa, hapo ndo anakuwa anaumia. Yaani anakataa no. Kumbe moyoni kwake anajua ni kweli kafanya, ila kama hujafanya una relax tu.
Issue ya Keshas ambaye watu wengi huenda wanajua ulikuwa naye kwenye mahusiano, labda inakukata kiasi gani wewe na inakuletea challenge yoyote katika career yako, labda huenda kukushusha, kukuharibia CV?
Ni kama inaniharibia CV bwana. Alafu hicho ndo kinanikata. Of course mimi na Keshas hatujawahi kuhusiana chochote kwenye mapenzi, lakini sasa kwa kile kinachoendelea kinanikata kwa sababu yani watu wanavyoniona tena ni tofauti. Watu wananiona na diaba, wengine na kisima, na pipa. Sehemu zangu za siri zinaitwa diaba kwa sababu ya ujinga wa Keshas kweli. Oh, hiyo lazima inikate, inanikata.
Na story ambayo inaendelea sasa, issue ambayo inamuhusu Keshas kuwafanyia wanawake tofauti na the way ambavyo anavyosema yeye. Hili jambo limeshakukuta wewe, ambapo kwa watu wa karibu labda wanakutafuta kwa sababu wanajua upo karibu na Keshas, kukupa malalamiko kama hayo kwamba Keshas ametufanyia jambo hili na hili na hili?
Sijawahi kutafutwa na mtu yeyote na msichana yoyote ambaye kawahi kufanyiwa vile na Keshas, sijawahi kutafutwa. Walimu expose huko kwa sababu walilipwa, lakini sasa mimi wanitafute kwani mimi nawalipa? Lakini wangekuwa na akili timamu wangekuja kuniambia mapema, kwa sababu mimi nilikuwa nampromote sana kazi zake na mpushi sana. Mwisho wa siku wamefanya huko, watu wanarudi kwangu kwa sababu mimi ndo nilikuwa naye close.
Huenda watu ambao wanaelewa kwamba huenda Ebitoke yuko naye pamoja na analielewa hili jambo kinaga ubaga, lakini anajifanya kama anajitoa baada ya kuona mambo yanaumbuka sasa.
Excuse me, hapana, sijui chochote. Yani nothing, nothing I know, sijui kitu chochote.
Wakati wewe unafanya naye kazi Keshas, alikuwa anakupa utaratibu gani? Alikuwa anakuelewesha kazi yake anafanya kwenye njia gani na njia gani?
Mimi hajawahi kunipa utaratibu wake wa kazi, mimi tu kama ninavyoona hivyo, amenitumia post, anamfanyia mtu massage na mimi hivyo hivyo ndio ninavyopost. Yani hajawahi kuniambia chochote kuhusu kazi yake, isipokuwa tu mimi nilikuwa najua anatoa matumbo na kuongeza mashape, lakini hayo mambo mengine mimi sijui. Kwa hiyo hajawahi kunipa utaratibu wowote.
Wewe haujawahi kufanya chochote kupunguza tumbo labda au kuweka shape?
Alafu sijawahi kutamani yani sijawahi kutamani kabisa.
Kuna hata mteja mmoja ambaye alishawahi kushuhudia ametoka kwa Keshas kufanyia huduma kama hiyo na kweli ikawa hivyo?
Nishawahi mara nyingi kwenda pale kwa Keshas zinakuta wateja wa kike wako pale, wengine wako wanafanyiwa. Lakini sasa sijawahi mtu kusema labda amepata manufaa wala nini, hayo mengine mimi sijui, ila nishawahi kuona kwamba anafanyiwa mtu.
Sawa, baada ya hizi lawama nyingi kuja kwako, ulimtafuta Keshas labda kukaa chini kumuelewesha chochote, kuongea naye?
Nilimtafuta ila si unajua wasukuma wabishi ndugu yangu.
Kumbe uliongea naye?
Niliongea naye lakini bado alikataa.
Alikataa.
Na alikataa sio yeye, wakati na kichwa chake mimi nakijua. Eti kichwa chake. Nanili we. Zima zima.